Kwa majina naitwa Nelson Marwa, ndo mratibu mkuu wa tamasha hili ambalo limefanyika leo la Alliance Day, na mpaka sasa mimi naona tumefanikiwa kwa 100%, tulichokitegemea tumekipata.
Pengine sasa kuwepo kwa wachezaji wakubwa tumeona hapa kina Max na wenzake, ilikuwa ngumu kiasi gani nyinyi kuwapata na kuwaleta kwenye tamasha hili kufana?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu ukiangalia ligi imeisha na ligi ya msimu huu imechelewa kuisha. Sasa wachezaji wengi wanatamani warudi nyumbani kwao wakapumzike, sababu pre-season mwezi huu timu zingine zinaingia pre-season. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuwapata, ila nashukuru tumewapata. Mtu ambaye alisaidia kucoordinate ni Ezra, sababu alikuwa nao na anacheza nao, kwa hiyo ikawa ni rahisi kuwapata. Ye kidogo ilikuwa ngumu sababu ndio maana wengine hawajafika, sababu wengine wameenda national team. Sasa ikawa ngumu, ila tunashukuru tumewapata.
Malengo kwa kile ambacho mlikilenga yamefanikiwa kwa kiwango kipi?
Mpaka sasa mimi naona tumefanikiwa kabisa. Kikubwa tumefanikiwa kwa sababu watu wengi wa Mwanza na watu wa sehemu nyingine walikuwa wanaamini kwamba bana tunachokisema Alliance ni porojo porojo. Yeye anaamini baada ya hii tamasha kuonekana na wao wachezaji ambao tuliwataka wamefika, watu wameanza kuamini kwamba kitu ambacho Alliance wanakisema ni ukweli. Na mimi nashukuru wana Mwanza wamekuja wametusupport, uwanja umejaa, nashukuru sana.
Sasa mbali na kwamba wewe ni mratibu kamili wa mashindano, lakini bado ni meneja pale katika hizi shule za Alliance.
Ndio. Ndio.
Watu wanatamani kuona vipaji vingine vikubwa kama ambavyo tumeviona hapa. Unawaahidi nini?
Nawaahidi wana Mwanza na taifa kiujumla. Sisi kwanza ni kituo, na kuna dogo mmoja umemwona hapa amevaa jezi namba 66 yule.
Yeah, sure.
Dogo yuko form 2. Umeona? Sasa sisi tunaendelea na mfumo wetu ule ule wa kuibua vipaji, na tunaendelea na mpaka sasa hivi msimu ujao tutegemee kwenye first league wachezaji ambao watacheza wengi kwenye first league ni wachezaji wetu wa academy. Kwa sisi tunaendelea vizuri na tunawakaribisha sana Alliance, masomo yapo kama kawaida na michezo ipo kama kawaida.
Tamasha hili litakuwa ni mwendelezo kila mwaka, pengine kwa wale ambao wanasikiliza na kutazama hivi sasa.
Tamasha hii itakuwa mwendelezo kila mwaka tutafanya, tutaangalia ni itakuwa inafanyika pale ambapo ligi imesimama ili tuweze kupata mastaa wetu ambao walipita hapa na kuandaa, ila kila mwaka tutakuwa tunaliboresha. Mwaka huu tumelifanya hivi, mwakani tutegemee itakuwa kubwa zaidi, na huenda tuzaisiwe Nyamagana hapa kwa ukubwa wa tamasha tukaipeleka hata Kirumba.
Shukrani sana.